Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na vita hapa.
Okay.
By the way ni maneno ya hapa na pale tu, ni issue za kibongobongo kama tunavyojuaga, tukaukage ugomvi, hatukaukage kugombana.
Ya kabisa. Kabisa.
Sasa bwana, kuna Juma Lokole ameweza kuposti hapa video ambayo DULLVANY inamuonesha na anaimba ule wimbo wa Zuchu.
Yep. Zuchu.
Sasa kidogo unajua tena aga yeye anaigizaga kwenye karakta ya kike.
Karakta ya kike.
Sasa anabinua binua macho na nini na nini, anazungusha macho na nini.
Anazungusha nini macho.
Sasa kwa wale wapenzi wa Kitimtimu, Kitimtimu bwana, aga kuna mwigizaji mwenzake ambaye anaitwa Pili.
Okay. Okay.
Sasa yule Pili bwana ndo waga anapelekewa lawama kwamba yeye ndo anamfundisha DULLVANY mambo ya kike.
Kwa manake wewe ndo chanzo
Yule Pili yule ndo chanzo cha DULLVANY kujua jua hayo mambo ya kike, mambo ya makeup, mambo ya kuweka makopi, mambo ya kuzungusha macho, mambo ya kulembua, mambo ya kufanyaje na kujiweka kike kike zaidi.
na kujiweka kike kike zaidi.
Sasa Pili bwana amekuja kuwatolea uvivu wale wote waliokuwa wanamlalamikia.
Okay.
Sasa tuangalie kwanza hapo hiyo video hiyo.
Kanifania na hajataka kuniachia, kanifania pania na hajataka. Samaki hulumakia huanza kichwa mpaka na kia. Serikali kijana pelekwe mali ananifa visitafakari yala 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 yala.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Pili bwana akaja akaandika kwamba Baiza anajiita Gladness Kifaluka amekuja kusema kwamba taarifa kwa umma, nimechoka na hizi tuhuma eti mimi ninamharibu huyu mtoto. Namharibu vipi? Namharibu vipi? Na kwamba namharibu vipi? Anasema mimi ndo namzungusha kuzungusha hilo jicho, au akiwa na mpenzi wake mimi ndo huwa namfundisha mikao. Nimechoka jamani. Anasema sasa kwenye hiyo video mimi nimehusika nini hapo? Sitaki, nimesema. Sitaki, nimesema.
Nimesema. Kwa manake wanakuwa wanamsingizia, lakini hapo kwenye video mwamba anaonekana na anabinua macho, anafanya nini, na huwa ni mtu ambaye anafanya nyimbo nyingi sana, anaenda TikTok kule na anaanza
Sasa kumbe wanaangaliaga kule wanampelekea.
wanakuwa wanamwambia sasa huyu kwa sababu anashinda na nani? Yaani wanakuwa issue ni kwamba wanajiuliza huyu ameajulia wapi mambo ya kike kike kama haya? Anayeshinda naye ni nani? Pili wanaigiza naye ndio. Sasa huyu Pili, huyu Gladness ndo anayehusika na kumfundisha mambo ya kike. Watu lawama zote zinakwenda kwake. Sasa mhusika amesema amechoka, naombeni msinifuatilie, naombeni mniache, nimechoka.
Juma Lokole akaja akaweka hiyo video na kuweka mikono kichwani.
Mambo ni moto.
Mama
Kijana anazidi kumaliza mwendo.
huyu anasema kijana kashaumaliza mwendo huyu.
Kwa maana yake tena hivi si, lakini yeye anasema kwamba wanaosema kwamba mimi nimeshakuwa na tabia za kike waseme tu. Wanaosema kwamba mimi siwezi hata kuwa na mwanamke waseme tu.
Lakini jamaa mbona alikuwa naye mwanamke si kulikuwa na yule ambaye alimfuata studio siku ile kwa nani mle?
Na akasema kwamba yeah, kwa Diva Baghdad
Kwa Diva akasema amempa mimba yake, sijui ana mimba.
Yaani yule mshikaji
Kuna yule nani huyu Kanumba nani?
kwa Jennifer,
Jennifer Kanumba. Aishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Mshikaji yuko fresh. Sema watu hawapendi.
yaani kwanza hawaamini yale maneno anayosema kwamba alishagawahi kuwa na mwanamke. Yaani sisi Tanzania hata kama yule mwanamke alienda akasema kwamba nina mimba yako, waliamini kwamba amepangwa.
Muona kwamba amepangwa aje atuaminishe kwamba ni ana mwanamke. Kwa watu wanakuwa wamwamini. By the way, mshikaji anasema kwamba mimi ninachoangalia focus yangu ni pesa. Kila mtu anakuwa na njia yake ya kutokea. Mimi nimechagua njia hivi na ninapata pesa. Yeye anasema kwamba mimi ninachojali ni kupata pesa na pesa kweli napata kupitia hiyo njia na nitaendelea kufanya hivyo mpaka mwisho.
Yaani yeye kama mwamba anakula hela na hana hicho ambacho anakizungumza.
Yeye endelee tu hivyo. Anafikiria watu fresh tu yani.
Apige kipunga.
Useme tu ndio hivyo kwamba sasa watu wakasema vipi?
Mtu mmoja akasema kwamba nani yule Remigari ya bwana alikuja na kusema kwamba siku moja bwana alikuwa anaangalia Kitimtimu akiwa nyumbani kwake na daktari wake, rafiki yake daktari, akamwona DULLVAN.
Okay. Okay.
Baada ya kumwona DULLVAN akasema huyu jamaa akiendelea kufanya hivyo kwa muda mrefu atapitiliza yako.
Atakuwa na mambo hizo.
Yani manake atakuja kuwa affected, yani atakuwa hawezi tena kuishi kiume.
Sure.
Yani yeye atakuwa yani mwanamke, yani ile, yani unajua ile ku be affected. Yani kama kitu ulikuwa unakitumia kwa muda mrefu psychologically, hasa unaweza hata akawa amekaa sehemu akaitwa hata DULLVAN, hata kwenye vitu vya muhimu akaitika abe.
Unajizoea. Unajizoea. Abe mama. Mama gani? Kwa sababu unaigiza sana mama.
Kwa maana yake ile sasa DULLVAN akawa amechukizwa na ile kauli ya yule nani kwa sababu sasa Ramigari ndo alikuja na kusema kwamba bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Daktari mwingine aliyeleta hiyo taarifa.
Sasa huyu DULLVAN akawa amechukia.
Amemind.
Lakini akampigia simu akamaliza kikubwa na nini na nini na nini. Kwa hiyo sasa mimi nikaanza kufikiria yule daktari anaweza akawa sahihi eh?
Sahihi. Saikolojia inajenga mtu, inambadilisha mtu. Kwa sababu yule anachokifanya kila siku, leo atakuwa location ni anahusika wa kike. Atarudi nyumbani anavaa manguo ya kike aingie TikTok. Unaona? Kwani yeye yani anafanya vitu vya
Yaani anazidi kufanya ili avimaster zaidi.
yani manake yani anakuwa ameshazoea kwamba mimi ni kwa sababu kaanza zamani sana. Kwa mshikaji kama anavyosema kwamba akiendelea hivi itafikia hatua ni yeye hata ipo siku atakuwa hata anarekodi, yupo ndani hata ghetto anasikia anapiga piga ma TikTok anaimba imba nyimbo alafu asikie yeye yuko nje akimbia na madila manguo ya kike. Na hayupo location anakimbia hivyo, wewe kuna nini jamani? Wanakufika kwa anajitukia, kumbe niko hivi, anarudi. Ndio taratibu hivyo. Utajua tena tena nivae manguo ngoja ningie siku shaka nizoea. Soka nigizaga utajua niko kujenga tabia.
Mwanzo wanasema mazoea hujenga.
Kwa hiyo unakuta hata yuko anaigiza asema niko nataka nasema.
So, ndio maana sasa mtu mmoja akasema si vibaya kitu ambacho nakifanya kwa sababu wanafanyaga wengi.
Kabisa.
Akina Jauti wanafanyaga. Kwa nini hawatupii lawama? Kwa sababu wanachanganya character, usiku anabadilisha.
Wanabadili uhusika, wanakuwa wanabadili. Watagiza leo ni mwanamke atavaa hivi, ataacha hivi. Lakini yeye ndio ushakuwa ndo aina yake ya uigizaji.
Kwa wanasema wakiendelea kidogo italeta shida.
Okay, huko mbeleni.
Italeta shida mbeleni. Sasa watu wanasema Gradi huyu Pili huyu ndo anamharibu.
Kwamba yeye anayeshinda naye.
Sasa Pili naye anakataa.
Yeye anakataa na amechoka, kwa mnamtupia lawama.
Kwa kumbe watu hawapendi bwana.
Watu wapendi, watu wengi sana wanakataa, yani wengi sana walianza wengi sana kwambia tafuta uhusika mwingine, umeshakuwa na jina. Kuna nani ilikuwa si ni Mpoke sio kwamba unajua yule mwanzoni tulikuwa tunachukua kwamba labda anatafuta jina ya kuingilia mjini, na tukaamini kwamba hivi akishaingia anaweza kabadilisha uhusika akaanza kuigiza vizuri. Sasa jamaa ameshaingia mjini, lakini wengi sana walimwambia Mpoke, kwa nini nyie kama watu wa comedy mbona wewe hauvai hivi, tumeona DULLVAN ndo akaelezea hivi, akasema kwamba sisi kwa jua mwanzoni kwamba huyu jamaa anaingia anatafuta njia ya kutokea, kwa sababu kuja na maswali swali manini nini, wengi wameshajaribu na kafeli.
Mpoki huyo. Kwa kumbe wengi washazungumzia hivi.
Kwa hiyo akabidi aingie moja kwa moja kule. Tuliamini kwamba akishatoboa atajitoa, atabaki kwenye uhusika wake, lakini mwamba ndo akakaza pale pale mpaka sasa hivi ni msumari umezidi kuingia kwenye utosi.